Mwana kulitaka mwana kulipata, umekipata ulichokuwa unakitafuta. Nenda ukapokelewe na mizimu ya kichawi. Mbavu.
Yaani po mimi naona kama ananichanganya. Kwa sababu hapa nilipo nimevurugwa. Yaani nimechanganyikiwa.
Kidawa, sijaelewa unazungumzia nini? Kwa sababu naona unazunguka tu unazunguka tu. Alafu kitu kingine, makubaliano yetu hayakuwa hivyo. Yaani umefanya tofauti na makubaliano yetu. Shida nini?
Po, mimi naona kama tuachane na hili swala kwanza. Kwa sababu siko sawa kabisa. Yaani sasa hivi sielewi. Unajua nimechanganyikiwa. Unajua nimevurugwa na mambo mengi. Tuachane na hivi vitu kwanza, eh?
Kidawa, hili jambo tumelipa muda sana. We kila siku tulipe muda, tulipe muda, tulipe muda. Lini sasa? Yaani lini sasa huo muda utaisha?
Po, kwa sasa hujui napitia wakati gani. Napitia wakati mgumu sana. Napitia vitu vingi sana sana. Tafadhali acha hili lipite. Sikia, ikitokea siku umesikia nimekufa ama nimepotea, basi tafadhali sana usinitafute.
We Kidawa. We Kidawa.
Binti yangu, tumefanikiwa kuupata huu mkoba. Nimeushika, nimeuona, lakini kila nikiuangalia haujakamilika kabisa kabisa. Hamna vitu vyake. Vitu vyake vimezikwa sehemu tofauti tofauti. Mwanangu, wewe ndo wa kufanikisha hili jambo. Uhakikishe hivi vitu vyake tunavipata. Tumia sumu Uhakikishe unafanikiwa. Maana mwanangu, nimeshakupatia nguvu na nimeshakupa mbinu nyingi sana. Tumia nguvu nilizokupa uhakikishe mkoba huu unakamilika. Unatakiwa upate mafuta chakavu, upatikane na simbi bahari na kitambaa cheusi, ndio utakuwa umeshakamilika huu mkoba. Na kuamini mwanangu.
Sawa baba, nimekuelewa. Nitahakikisha navipata vitu vyote vitatu na kuvimiliki katika mikono yangu, na nikivipata nitakukabidhi.
Nitashukuru sana mwanangu. Nakutegemea kuhusu.
Sawa baba.
Usiniangushe. Hili jambo si dogo, kubwa. Halikamiliki bila kutimiza hayo niliyokuambia mwanangu.
Sawa baba.
Nimekufundisha mengi, unajua mengi. Usiteteleke, uhakikishe huu mkoba unakamilika.
Nadhani mmeona hali jinsi ilivyobadilika, na hii ni ishara mbaya sana, ni ishara ya umauti, na inaonekana kuna mtu yupo katika wakati mgumu sana. Na hivi tunavyoendelea kwenda sehemu moja, kuna uwezekano mkubwa tukaja tukavikosa hivyo vitu tunavyovifuata. Kwa hiyo mimi ninachokiona hapa, tugawane njia, mmoja aende kushoto na mwingine aende kulia, ili tuweze kufanikisha na kuvipata hivyo vitu. Kwa hiyo naomba tuunganishe nguvu.
Mwinyimkuu, hili ni wazo zuri sana, ila ni hatari iwapo mmoja wetu atakutana na huyu kiumbe, na sidhani kama tutaweza kuvumilia jua la kiyama.
Hansi, ni bora tu tujaribu hii njia ili tukamilishe hili jambo. Mandhari tumeamua kujitoa, basi bora iwe hivyo.
Hansi, vita ni vita Mura. Ukiamua kufanya jambo basi usirudi nyuma, maana jambo likipangwa likukute huwezi kulikwepa. Fanya kama nilivyowaambia. Wewe pita na wewe pita.
Kifutu we, kifutu, kifutu we, kifutu, kifutu we, kifutu, kifutu, kifutu. Mbona.
Nisikilize kwa umakini. Kama unataka nimwache mtu wako salama, basi naomba unifanyie kazi yangu. Lakini ukienda kinyume na mimi, kumbuka sitokuacha salama. Nadhani unifahamu vizuri eh? Mimi ndio Kifutu, mtoa roho za watu. Sitojali kama ukinitendea ambavyo mimi sijataka hivyo. Dakika chache tu kukutoa roho yako, sekunde. Nadhani umenielewa. Nifanyie kazi yangu ipasavyo. Sawa?
Mwinyimkuu, kila kitu kishaharibika na mafuta tayari washayapata, na hapa ndipo nilipozika Simbi Bahari.
Wacha Hansi, tayari tumeshachelewa, na hata hizo simbi bahari unazozisema wameshazichukula. Huyu yuko fasta sana, kama treni ya umeme, yaani anakuja kama kimbunga. Ukisikia tu kimevuma, basi tayari ameshapita navyo. Umenielewa vizuri? Na hapa tunavyozungumza mimi na wewe, tayari anafuata chitambara cheusi, na kama atafanikiwa kukipata hicho chitambara cheusi, basi dunia yote itakuwa chini ya tawala ya nyoka.
Sasa Mwinyimkuu, tunafanyaje hapo?
Wacha madiradira, ni lazima tutengeneze njia ya kuweza kumdhibiti huyu chiumbe, na kama tutachelewa tu, basi hatuna cha kufanya. Mimi ni lazima nitengeneze njia itakayoweza kutusaidia sisi sote. Umeelewa vizuri? Sawa. Naomba
Zinduna, nimetumwa nikusaidie. Hii vita ni kali sana, hautaiweza.
Wewe ni nani? Na kwa nini unataka kunisaidia?
Kwa sasa sio muhimu sana kunijua mimi ni nani. Acha tumalize vita, kisha utanijua mimi ni nani.